Mpenzi mtazamaji wa Madola TV, huwa hali gani katika muda huu na wakati huu kama unavyoona, na nikiwa mbele yako ni Hussein Madola, Madola TV. Na muda huu bwana, tunatoka debate tukiwa tumeshindana kweli, mchuano ulikuwa mkali sana, na kama unavyoona watu wanaelekea madomni, wanaelekea kula ubwabwa, wanaelekea kula msosi. Na hapa nilipo mbele yangu kuna mshiriki mmoja ambaye alikuwa anashiriki debate hii ambayo ilikuwa inasema elimu ya awali ni nzuri kuliko elimu ya msingi.
Yeah.
Na nipate kumuuliza niweze kupata maoni yake, ameonaje hii debate. Naam, habari vipi bwana?
Habari nzuri, ya debate nzuri.
Za debate. Na umeonaje hii debate ya leo ya mashindano makali zaidi kati ya first year na I mean kati ya elimu msingi na elimu awali?
Debate kwanza ilikuwa ni nzuri kwa sababu kila mtu alikuwa na furaha, wengine wameshiriki na kulikuwa na haki kwa kila upande. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Na mmefurahi. Umeonaje mwenyekiti alivyoendesha debate ya leo?
Kusema kweli mwenyekiti kusema kweli amezingatia sheria zote ambazo zinahitajika kwa kila upande. Ndio hivyo yani.
Naam, wewe ni elimu msingi au ukiachilia mbali mambo ya debate, wewe kivyako unavyoona kutoka moyoni, kati ya elimu msingi na elimu awali ni ipi inafaa bora na ni ipi zaidi kwako?
Mimi kama mimi nashauri watu waje elimu ya awali.
Naam.
Elimu ya awali ndio kila kitu. Kwanza elimu ya awali maana yake ndio mzizi wa kila kitu. Maana unaweza kusema kwamba ni engine ni engine. Kwa kama ni engine maana yake tunaangalia engine kwa mfano kama kwenye gari.
Naam.
Bila engine gari haiwezi kufanya, haiwezi kwenda.
Kwenda.
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo nawashauri wengi wasome elimu ya awali.
Naam, katika debate ya leo kipi kimekufurahisha zaidi na kipi kimekuchukiza zaidi?
Katika debate ya leo kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba hapa tuna mwaka wa kwanza ambao ndio umefika tu, lakini leo hakuonyesha kutetereka vyovyote vile, lakini walikuwa wanajitahidi sana kufanya kuchangia hoja.
Naam. Bwana nikushukuru sana, nikushukuru sana. Naam mpenzi.
Vijana wanajaribu kuongea Kiingereza ambacho kinaeleweka, hawana misamiati mingi sana na wanajitahidi kuboresha namna ya matamshi ya Kiingereza wakitamka kulingana na neno lilivyoandikwa katika Kiingereza.
Mwambie Madola akimaliza hapo kwa jamaa nitapause, alafu akienda kwa nyuma kule na play.
Naam, na kilichokuchukiza zaidi
Vile
Nitaipause.
kati siku ya debate ya leo ni kipi?
Akienda kuhoji nyingine kule, si tunahama position, tuna play sehemu nyingine.
ni watu kutokuonyesha ushiriki mzuri, hasa mwaka wa pili, baadhi yao wameonyesha kutokushiriki vizuri kabisa kwamba debate ya leo inaboreka. Na kitu kingine ni kwamba watu wanashindwa kuwa na utulivu mzuri hasa debate ikiwa inaendelea na kushindwa kule.
Naye mwenyekiti wa leo, mwenyekiti ambaye alikuwa anaendesha debate hii, mwenyekiti ambaye kwa kweli amebobea katika English language, mwenyekiti ambaye grammar yani imekaa kichwani, mwenyekiti ambaye kwa kweli anastahili kupewa kila aina ya pongezi na kwa kweli ni mzuri na unapomuona anapendeza, amevaa suti, ni mwenyekiti kati ya wenyekiti na anafaa hata huko uliko unaweza kuja kumchukua. Bwana, habari yako vipi?
Salama mheshimiwa.
Na msijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Charles Kabadi Baliheri.
Anaitwa Charles
Kabadi Baliheri.
Kabadi Balihele. Bwana Balihele, majina ya wapi haya?
Haya ni majina ya Kisukuma.
Naam.
Wale Wasukuma ndio wanaitwa Baliheri. Maana yake wanakula bure bila kulipa.
Aha, kwa hiyo nyumbani unamaanisha nyumbani Mwanza, Geita, maana ndo wanapatikana Wasukuma sana.
Yaani hapo ni Shinyanga moja ndio kuna Wasukuma ambao wamebobea katika hayo majina.
Aha.
Hapana, sijabezi upande wote, bali nimetenda haki kwa watu wote. Ndio maana hamna malalamisho yote. Ningekuwa sijatenda haki, huenda hata debate ingenishinda kuongoza. Ndio maana umeona imeenda vizuri mpaka mwisho, hamna malalamisho yoyote.
Wewe kama wewe, licha kusema kwamba mimi ni awali, unaonaje yani elimu ya msingi na elimu ya awali kutoka moyoni? Ongea kutoka moyoni kwamba elimu ya msingi na awali ni ipi elimu bora na ni ipi ambayo inafaa katika ulimwengu wetu?
Kwa mfano, kwetu sisi elimu ya awali ni bora zaidi kwa sababu ndio msingi wa elimu. Bila elimu ya awali huwezi kupata elimu ya msingi. Ndio maana tunapeleka watoto mashuleni wakaanzishwe kusoma katika elimu ya nini? Katika elimu ya awali. Kwa hiyo elimu ya awali ni nzuri na elimu ya awali ina watu wachache, na elimu ya awali faida yake, unapomaliza lazima upate ajira kwenye shule zozote zile, hasa private. Lakini elimu ya msingi mpaka utategemea ajira kutoka serikalini. That's why.
Tukio lilikuwa linafanyika pembeni yangu ni naye waziri wa elimu, waziri ambaye ameandaa debate hii, waziri ambaye ameandaa mashindano haya. Naam, habari vipi bwana?
Salama salama.
Sasa hivi naona ndevu zimeota.
Salama salama. Kawaida kawaida.
Naona yani ndevu zimekuja, hawakuzingui kunyoa.
Ah, kawaida kawaida.
Za wapi hizo? Mkoa gani? Njombe au Morogoro? Maana watu mnavyoonekana kama Njombe vile.
Njombe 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 Njombe.
Njombe Njombe.
Eh.
Bwana, debate ya leo umeonaje?
Actually debate ya leo kwanza I'm so proud, I'm so proud. Debate ya leo imeenda vizuri, debate ya leo imeenda vizuri. Nimefurahia sana participants ya watu. Watu wameweza kuparticipate, watu wameweza kuargue, watu wameweza kuinterrupt, watu wameweza kucooperate vizuri. Kwa upande wangu nimependa sana debate ya leo na nimeweza kufurahishwa na debate ya leo.
Na
Actually kwenye mafanikio hapa kwa changamoto. Kitu cha leo ambacho tunahitaji kuwafanyia marekebisho ni vile ambavyo participants wengi walitoka upande wa boys, girls participants walikuwa wanaonekana few, mmoja wawili, mmoja wawili. Kwa hiyo Nilichokiona mimi ambacho kidogo ambacho kimeniletea kwa kasi na debate leo ni participant walitoka katika sex moja.
Na mwatoka katika sex moja, na maana kwamba boys wameparticipate sana kuliko girls.
Girls.
Naam, kama wazee wa elimu bwana, kipi kimekusukuma sana kuandaa ile motion? Maana motion ilikuwa ni nzuri sana, watu wameparticipate vizuri sana. Kipi kilikusukuma kuandaa ile motion na ukaamua kusema kwa Naam, kipi kimekusukuma kuandaa motion ya leo?
Actually nilijaribu kuangalia jinsi watu unajua ukiwa kiongozi unakutana na watu mbalimbali. Nilijaribu kupita kwenye madarasa elimu ya awali, elimu ya msingi, watu wana mizozano, wanazozana zozana kuhusiana na elimu ya awali, elimu ya msingi. Nikasema ni vizuri nikawawekea title kwa debate kwa pamoja.